Wananchi 389,225 katika mkoa wa Tabora wamejitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura pamoja na kuboresha taarifa zao ili wapate haki yao ya kikatiba ya kuweza kupiga kura. Taarifa ya Stefania Lyson inasomwa hapa studio na Christian Edward.
Akizungumza ofisini kwake, katibu tawala mkoa wa Tabora, Daktari John Mboya amesema mkoa wa Tabora umevuka lengo la uandikishaji na uboreshaji wa taarifa za wananchi baada ya wananchi kujitokeza kwa wingi, ambapo wananchi 259,986 wamejiandikisha.
Mwaka huu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio utatupa dira ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao wa mwaka 2025. Niwasihi sana kujiandaa na kushiriki vyema katika chaguzi hizo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Tabora kwa kujitokeza kwa wingi katika kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura. Jumla ya wananchi 389,225 wameweza kujitokeza na kujiandikisha kama wapiga kura wapya. Tumezidi lengo la wananchi 259,986.
Kwa upande wao, wananchi wa mtaa wa Tukutuku kata Ng'ambo waliojitokeza kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura, Saidi Kwabi na Hassan Mshana, wamesema kujiandikisha na kupata vitambulisho vitawasaidia kupiga kura.
Baada ya kuambiwa kwamba zile vitambulisho vilivyo vya nyuma vilikuwa havisomi kwenye mfumo, kwa hiyo ikabidi kudhibiti ili kukuja kuchukua ile ambayo hakika ili niweze kupiga kura. Kile kitambulisho kinanisaidia mambo mengi, hata mtaani naweza nikaenda nacho nikapata bahati mbaya nikaugua au nikaanguka, ukiangalia kitambulisho basi najua kwamba huyu ni mzee Saidi.
Kuni zoezi la kujiandikisha, kwanza tunapenda tumshukuru sana kwa kata yetu ya Ng'ambo, kwa vijana tumejitokeza kwa wingi na vijana wengi tumepata vipalata. Hivyo vipalata visiwe vya kukaa navyo nyumbani. Jukumu ya vile vipalata ni kuhakikisha uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa wanakwenda kupiga kura.
Nao baadhi ya wenyeviti wa mitaa ya Majengo kata ya Ipuli na Tukutuku kata ya Ng'ambo, Jumanne Kazimoto na Emmanuel Kayamba, wamesema zoezi hilo lilianza kwa kusuasua, lakini baada ya kuwapa elimu wananchi juu ya umuhimu wa uboreshaji wa taarifa zao wameitikia kwa wingi, na hivyo zoezi hilo limemalizika kwa mkoa kuvuka lengo.
Kwa ujumla zoezi limeenda vizuri, japo ilianza kwa kusuasua ya kwanza, ya pili watu hawakuwa na mwitikio sana, lakini siku zilizofuata mwitikio kidogo ukawa unaridhisha. Zoezi limemalizika kwa usalama.
Zoezi la uboreshaji wa daftari la piga kura lilienda vizuri kwa mwaka huu. Hamasa imekuwa ni kubwa, na sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa tulipita tunahamasisha watu wote. Kwa hiyo kwa zoezi hili lililopita, na imani kabisa limekuwa na mafanikio makubwa.
Zoezi la uboreshaji wa taarifa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wanaotimiza miaka 18 kabla ya kupiga kura lilianza tarehe 20 mwezi wa 7 na kumalizika Julai 27, huku kauli mbiu ikiwa ni kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Christian Edward, CGFM.